Hata pia kwa mioyo yetu Mungu wa mbinguni kaipokee, na ukambariki kila mmoja ambaye atatoa kwa moyo wa kupenda. Hata wale ambao hawatakuwa nao katika siku hii ya leo, katupatie tena wasaa mwingine mzuri wa kuja na kutoa mbele zako. Tuomba haya tukiamini kwa jina la thamani, jina la Yesu Kristo. Amen.
Ikawa wakati wa dhuhuri, walipopita wakapiga kelele.
Kisha Eliya akawaambia watu wake, nikaribieni mimi. Akatengeneza madhabahu iliyovunjika.
Bwana. Wakati wa dhuhuri, walipopita wakapiga kelele.
Kisha Eliya akawaambia watu wake, nikaribieni mimi. Akatengeneza madhabahu iliyovunjika. Yesu anakuja kutuchukua kwenda mbinguni.
Kwenda mbinguni.
Tusimameni katika neno lake, kwani muda wetu umekwisha.
Bado
Bado kitambo Yesu anakuja kutuchukua kwenda mbinguni.
kwenda mbinguni.
Tusimameni katika neno lake, kwani muda wetu umekwisha.
Ikawa wakati wa kutoa sadaka, Eliya akamwita Bwana.
Akasema, mimi ni mtumishi wako, nimefanya haya kwa neno lako, ili kazi yako isonge mbele, wakaokolewe.
Watu wote. Ikawa wakati wa kutoa sadaka, Eliya akamwita Bwana.
Akasema, mimi ni mtumishi wako, nimefanya haya kwa neno lako, ili kazi yako isonge mbele, wakaokolewe.
Watu wote bado
Bado kitambo Yesu Kifo cha msalaba aliteseka kwa ajili yangu kunifanya niwe huru. Ni jina zuri huniokoa kutoka dhambini. Ni jina zuri la thamani. Jina hili la Yesu ni jina zuri huniokoa kutoka dhambini. Ni jina zuri la thamani. Jina hili la Yesu. Ninalipenda jina la Yesu, kwangu ni la ajabu. Nitaliimba kwenye moyo wangu uzuri wake milele. Ni jina zuri huniokoa kutoka dhambini. Ni jina zuri la thamani. Jina hili la Yesu ni jina zuri huniokoa kutoka dhambini. Ni jina zuri la thamani. Jina hili la Yesu.
Basi nichukue nafasi hii kufanya utambulisho mfupi. Kwa neema ya Bwana tumefanikiwa kupata wageni wengine kwa ajili ya kuendelea na kambi letu. Kwa mapenzi ya Bwana, Ametutembelea tena na amekuja kuhudumu nasi, rafiki yetu na mtumishi mwenzetu Mchungaji Samuel Michael kutoka mtaa wa Geza Ulole. Pastor, popote ulipo, simama uwapungie watakatifu wa Bwana mkono. Haleluya, watu wa Mungu. Huyo ndio Pastor Samuel Michael kutoka ule mtaa wa Geza Ulole, amejiunga nasi katika huduma makambi haya. Lakini pia tumetembelewa na amekuja kwetu Mchungaji Frank Msirikale kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Simama uwapungie watu wa Mungu mkono. Haleluya. Amekuwa nasi, ametuhudumia tayari na Bwana ataendelea kumtumia zaidi katika makambi haya. Lakini kwa bahati nzuri pia tuko na Mchungaji Elias Timas. Mzee sijui amekaa wapi, mzee wetu Pastor Elias Timas. Oh, yule kule. Jamani, haleluya kwa pastor. Ni mchungaji wetu mstaafu, amekuwa mbaraka na ataendelea kuwa mbaraka katika kundi lile la majasili, wajane na wagane. Lakini kwa namna ya pekee tumebahatika kutembelewa na mke wa Mchungaji Maotola Lumbe kutoka mtaa ule wa Kinyerezi. Yule mama sijui amekaa wapi, mke wa Maotola Lumbe. Yule pale, jamani, haleluya. Nilituma watakatifu wa Bwana wamchukue, ana kiti chake mahali fulani. Basi mama, ninakuomba uje hapa mbele ikikupendeza. Lakini kwa neema ya Bwana baadaye tutakuwa na Mchungaji Sadok ambaye alifungua makambi yetu katika kipindi kile, wakati ule wa Ijumaa. Naamini tulibarikiwa na kwa neema ya Yesu katika zile dakika 5 mpaka 6 za maombi maalum juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu mchana, Bwana akiruhusu, tutakuwa na Pastor Sadok. Haleluya. Lakini pastor anapokuja kuzungumza na watakatifu wa Bwana, niwakumbushe waabudu wenzangu, mchana pamoja na jioni tutakuwa na kipindi cha matoleo. Leo tumeanza, lakini kila siku ya ibada zetu asubuhi na jioni tutakuwa na kipindi cha matoleo. Kwa hiyo kila unapokuja basi mshukuru Bwana, njoo na sadaka yako ya shukrani na uilete katika sanduku la hazina la Bwana asubuhi pia mchana. Bwana awabariki na watakia utulivu na ibada njema. Roho Mtakatifu azidi kutawala mioyo yetu. Bwana awabariki.
Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona vema niweze kuwa mbele yenu katika ibada hii mchana huu wa leo na juma hili. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nitambue uwepo wa Mchungaji Timas toka kule Kibaha, Mchungaji Samuel Michael toka Geza Ulole, Mchungaji Ramek kutoka Mwanzo Mgumu, Mchungaji Mserikali toka University of Arusha, kwa pamoja na mchungaji wa mtaa. Na sisi tunafanya kazi kama timu na tumejipanga kufanya kazi kama timu. Endeleeni kutuombea.
Lakini nishukuru sana kwaya na vikundi mbalimbali toka Ilala, mafundi mitambo kutoka Union, Hope Channel ya Union, nadhani niko sahihi, wakiendelea kusimamia mitambo sawasawa. Lakini toe shukrani na kutambua wapishi wetu wanaotupikia chakula kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Kama ambavyo makambi yetu yanasema, nitakwenda kwa kujihusisha. Hivyo kabla sijasimama na kuanza kuhubiri, nialike praise team tuimbe wimbo namba 13, praise team, na nialike kutano zima tuweze kusimama na kuimba wimbo namba 13 kukaribisha uwepo wa Mungu, uwepo wa Bwana katika mikutano hii. Mahubiri yetu yanarushwa pia live kupitia Southern Tanzania Union YouTube, waweza kuichukua na kushare na watu mbalimbali. Wimbo namba 13.
Baba, katika jina la Yesu, sasa tunaomba ushuke unene nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama ambavyo wito wetu mkuu unapatikana kutoka katika Isaya 6 na lile fungu la 8. Isaya 6 fungu la 8, Biblia inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume. Fungu hili linalotutaka twende kwa kujihusisha, leo tutalipa habari nyingine itakayosindikiza fungu hili, na tutaona namna vijana watatu ndani ya Biblia walipoamua kwenda na kujihusisha na wakamwambia Bwana, mimi hapa nipo, nitume. Fungua pamoja nami kitabu cha Danieli 3 fungu lile la 25 mpaka lile fungu la 26. Danieli 3 lile fungu la 25 mpaka fungu lile la 26. Danieli 3 fungu la 25 mpaka lile fungu la 26. Biblia inasema, akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Funga Biblia yako na Bwana abariki maneno yake. Mshangao wa Nebukadneza kuhusu kile Mungu alichofanya kuwaponya Meshaki, Shadraka na Abednego toka katika tanuru la moto, Danieli ameandika kama tulivyosoma. Hili lilikuwa ni tukio la pekee sana ambapo linatufundisha Mungu anavyookoa watumishi wake watatu toka katika tanuru iliyokuwa ikiwaka moto mkali. Ukisoma kitabu kinachoitwa Manners and Custom of the Bible kilichoandikwa na James Freeman cha mwaka 1996, Freeman anaandika, si kwamba Nebukadneza alitengeneza hilo shimo lenye mioto mikali kwa ajili ya kuua watu mbalimbali walioenda tofauti na yeye. Kwa kawaida Freeman anasema Nebukadneza alikuwa akitumia mashimo yenye simba kutesa watu wanaokwenda tofauti na yeye, mashimo yenye chui kutesa watu wanaokwenda tofauti na yeye, na adhabu kubwa aliyokuwa anaitumia ni kuwachuna ngozi watu waliokwenda tofauti na yeye. Lakini kupitia vijana watatu anatumia shimo lenye moto. Freeman anaendelea na kusema Nebukadneza wakati wake Babeli ndio waliokuwa wamedevelop kwenye zana za chuma, Hivyo alikuwa na kiwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za chuma. Na hiki kiwanda katika dunia yote iliyostaarabika kilikuwa Babeli peke yake. Hiki kiwanda kilikuwa kikiyeyusha vyuma vya namna mbalimbali. Na kwa teknolojia ya wakati ule hakuna chuma kilichowekwa ndani ya hicho kiwanda kisiyeyuke. Palikuwa na makaa ya aina 7. Ukiweka kaa namba 1, waliapa namba, chuma ambacho sio kigumu sana kinayeyuka. Kaa namba 2, chuma kigumu zaidi kinayeyuka. Ukiweka kaa namba 3, moto wake unakuwa mkali sana kiasi kwamba waliopo mita 10 toka kwenye hilo shimo unao wanaweza kuungua. Na katika historia ya hiki kiwanda kwa miaka 125 tangu kitengenezwe, hawajawahi kuchochea moto mara 4 wala mara 5 wala mara 6 wala mara 7. Makaa namba 4 mpaka 7 hayakuwahi kutumika kwa sababu hakuna chuma duniani ambacho kiliwekwa mpaka makaa namba 3 kisiyeyuke. Kwa sababu ya misimamo ya Shadraka, Meshaki na Abednego, makaa yalichochewa mpaka mara 7, na hili alikuwa shimo lililotengenezwa rasmi kutumbukiza watu, ila kwa ajili ya kuyeyusha vyuma. Nebukadneza na shetani walichokifanya ni kuangalia kitu gani kinachoweza kuwaua haraka kwa adhabu kali wasitokee tena. Hivyo hili lilikuwa ni tukio la pekee, Mungu kuokoa watumishi wake watatu toka katika tanuri iliyokuwa ikiwaka moto mkali. Kwanza, haijulikani sanamu hii ilikuwa na umbo gani ambayo aligoma kuiabudu. Alikuwa ni mwanadamu au mnyama? Ingawa Danieli 3 anasema, na ujaribu kudodosa kwa ufupi kwamba sanamu ile ilikuwa ni Mungu, bado hatuambiwi alikuwa Mungu wa umbo gani. Pili, haijulikani kama sanamu hii ilikuwa maalum kwa ibada au la. Tatu, haijulikani tukio hili lilitokea lini. Tujualo ni kuwa tukio lilitokea wakati wa mfalme Nebukadneza. Jingine tujualo ni kuwa sanamu ilisimamishwa juu ya msingi wa kimo cha futi 30 kwenda juu. Sanamu yenyewe ilikuwa karibia urefu wa futi 87.5, upana wake ulikuwa ni futi 8.75. Ilizidi kimo cha mwanadamu mrefu wa siku hizi zaidi ya mara 10 na upana wa zaidi ya mara 8. Ukisoma Nicole mwaka 1976 ukurasa wa 780. Binadamu wa sasa ana urefu wa futi 5 mpaka 6 na upana wa futi 1. Zaidi tujualo ni kuwa tukio hili lilitokea katika uwanja wa Dura huko Babeli. Uwanja wa Dura ni wapi? Ni huko Babeli, leo ni Iraki. Kwa mujibu wa mwanazuoni Nicole, akitumia mapokeo ya wakati wa Iraki kwa siku za karibuni kuhusu tukio hili, lilitokea Kirkuk, eneo maarufu la kuchimba mafuta huko Iraki. La mwisho tujualo kuhusu tanuru hili ni kuwa liliongezwa moto mara 7. Moto huu uliwashwa kwa makaa na yalimiminwa, na juu ya huu moto, juu ya hili tanuri palikuwa na shimo la kutumbukiza vyuma mbalimbali ili viweze kuungua. Wawezaje kupona kutoka katika moto wa mafuta? Hata Nebukadneza alishangaa uponyaji wa namna hiyo, akastaajabu, akainuka kwa haraka, akasema, mimi naona watu wanne wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, na yule wanne ni mfano wa wana wa miungu. Nebukadneza alishangaa, inawezekaneje watu kupona katika hili tanuri? Asubuhi ya leo, inawezekaneje Mungu akakusaidia kushinda dhambi yako? Inawezekaneje Mungu akakusaidia kupona magonjwa yako? Inawezekaneje Mungu akakusaidia kupata farijiko katika matatizo ulionayo?
Inawezekaneje Mungu akakusaidia kuona ufalme wa Mungu? Inawezekaneje? Na Mungu atakapokusaidia, Mungu atakapokujalia, wafalme watashangaa, waliokusababishia matatizo watashangaa, ndugu zako watashangaa. Inawezekaneje? Mchana wa leo nataka nikwambie iliwezekana kwa sababu Mungu wakati wote yupo upande wa waaminifu, na kwa sababu yuko upande wa waaminifu iliwezekana. Mchana wa leo Mungu anataka uwe mwaminifu, na utakapokuwa mwaminifu atakutoa katika shimo ulilopo, atakutoa katika mauti uliopo, atakutoa katika huzuni zilizopo. Lakini kwanza anataka uwe mwaminifu, na utakapokuwa mwaminifu atafanya kituko ambacho hata waliokuweka ndani ya shimo watashangaa. Akaona watu wanne walio huru. Watu wanne aliona mfalme katika tanuru ni kinyume kabisa na uelewa wake wa wakati huo, kwa sababu walitupwa watatu na yeye akaona wanne waliokuwa wakitembea huru katika moto mkali kabisa, wakiwa wamefunguliwa. Watu wanne walikuwa salama bila madhara katika tanuru. Ni kinyume kabisa na kile mfalme alichotegemea. Alijua watakufa mara moja kwa sababu aliongeza moto. Hata hivyo yule wanne alikuwa akitembea katika moto, alikuwa mfano wa wana wa miungu. Asubuhi ya leo unahitaji nguvu za Mungu kuendelea kuonekana mwenye furaha katikati ya majaribu yako. Unahitaji nguvu za Mungu kuonekana una amani katikati ya ugomvi wa familia na ndoa. Unahitaji nguvu za Mungu uweze kujiona uko salama katikati ya maadui. Unahitaji uwepo wa Mungu kujiona uko salama huku una madeni makubwa. Unahitaji uwepo wa Mungu kujiona utashinda katikati ya kesi zilizopo mahakamani. Unahitaji nguvu za Mungu kuonekana utashinda uliposimamishwa kazi, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Unahitaji nguvu ya Mungu kuonekana mwenye furaha katikati ya kukosa mtoto. Unahitaji nguvu za Mungu kuwa na amani, kuwa na furaha, kuwa na faraja wakati mwenzi wako amefariki. Mwanafunzi, unahitaji faraja ya Mungu kujisikia una tumaini la kushinda mitihani wakati ukiwa umeshindwa. Unahitaji nguvu za Mungu wakati wa majaribu makali ili uweze kuwa imara. Tuendelee kuwa salama, tunahitaji nguvu za Mungu. Mchana wa leo hitaji letu kubwa ni kuwa na nguvu za Mungu. Wale vijana watatu walionekana wako salama, maana ndani ya shimo walikuwa na nguvu za Mungu. Wewe mama unayenitazama, acha kusikitika, hitaji nguvu za Mungu kuliko huruma za kibinadamu. Katika biashara yako tunahitaji nguvu za Mungu ili mtaji wako ukue. Katika familia yako unahitaji nguvu za Mungu. Kwa mchumba wako unahitaji nguvu za Mungu. Mchana wa leo Yesu ashushe nguvu zake katika maisha yako. Yesu ashushe nguvu zake katika biashara yako. Yesu ashushe nguvu zake katika moyo wako. Tunahitaji nguvu za Mungu ili tuwe salama. Mchana wa leo hitaji nguvu za Mungu. Watu wanne wakitembea katikati ya moto. Watu wanne badala ya watatu walitupwa katika tanuru. Walikuwa wakitembea salama katikati ya moto mkali wa tanuru. Moto au nguzo ya moto katika Biblia ilihusika na kudhihirika uwepo wa Mungu. Ukisoma Kutoka 3:2 utagundua nguzo ya Mungu iliashiria uwepo wa Mungu. Mungu aliongea na wana wa Israeli toka katika nguzo ya moto. Bwana akasema nanyi kutoka katika nguzo ya moto. Huu ni uthibitisho kwamba Mungu ana nguvu kuliko moto. Mungu ana nguvu kuliko majaribu yako. Ndio maana alionekana ndani ya moto. Maana ufunuo katika Kumbukumbu la Torati anasema yeye Mungu ni moto ulao. Na Eliya alionekana akipaa juu na gari la moto. Yeye ndio aliyeumba mioto yote, na Mungu alikuwa na nguvu kuliko moto uliochochewa na Nebukadneza na askari wake. Asubuhi ya leo, Mungu ana nguvu kuliko jaribu lako. Mungu ana nguvu kuliko mateso yako. Mungu ana nguvu kuliko ugonjwa wako. Mungu ana nguvu kuliko utasa wako. Mungu ana nguvu kuliko kukosa kwako kodi. Mungu ana nguvu kuliko imani yako. Mungu ana nguvu. Nataka nikwambie katika jina lake Yesu, makambi haya ya Ilala tuhitaji zaidi nguvu za Mungu, maana ni kubwa kuliko machozi yetu, ni kubwa kuliko misiba yetu, ni kubwa kuliko kupoteza wapenzi wetu tunaowazika, ni kubwa kuliko kukosa mtoto. Tunahitaji nguvu za Mungu katika majaribu yetu. Ikiwa waliweza kutembea katika moto wa tanuru, ni ushahidi kwamba tanuru lilikuwa kubwa kama yalivyokuwa matanuru ya maeneo mengine ya wakati huo. Tanuru hili ukubwa wake haujulikani, lakini lilitengenezwa kwa tofali kama jiko la kuoka mikate, oven. Mara nyingi matanuru haya yalitumika kuchoma vyuma. Matanuru haya yalikuwa na milango miwili, mlango wa juu wa kuwekea nondo ambapo Shadraka, Meshaki na Abednego walitumbukiziwa, lakini palikuwa na kamlango kadogo pembeni walikokuwa wakikatumia kuchochea moto, kuchochea moto. Kwa hili tanuri lilifungwa kama vile kwa vichanja vya kutunzia mahindi vya kijijini. Juu palikuwa na kamdomo kakuweka vyuma, pembeni palikuwa na kadirisha kafuti 2 kakuchochea moto. Hatuna taarifa za kutosha za adhabu ya kuua watu katika matanuru, isipokuwa chache sana katika milenium ya pili. Watumishi huko Babeli walitishwa kwa hizi adhabu. Ikiwa hii haikuwa adhabu ya kawaida wakati huo, ni kitu gani kilifanya adhabu hii kupendekezwa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego? Shetani alikuwa kazini. Ni kitu gani kilisababisha wewe kupata jaribu? Kwa sababu kama ili tanuri halikuwahi kuweka watu ambao ili wafe, kulikuwa na adhabu nyingine tofauti na hii. Ilikuwaje sasa leo kwa vijana watatu waliosimama imara watengenezewe adhabu ya tanuri? Shetani alikuwa kazini kupambana na wana masalio. Shetani alikuwa kazini, alisababisha ipatikane adhabu, kitu kisicho cha kawaida, kisichotumika kuua watu kitumike, kwa sababu shetani alikuwa kazini. Nataka nikwambie wewe mwana masalia ambaye ni mwanasalia wa kanisa la masalia la siku za mwisho, wakati wote shetani anapambana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Wakati wote shetani anapambana na kanisa la masalia. Migogoro isiyokwisha, matukano yasiyokwisha, utovu wa nidhamu kwa wachungaji, utovu wa nidhamu kwa wazee wa kanisa, utovu wa nidhamu kwa mashemasi. Leo kuwahi ibadani imekuwa ni jambo ambalo watu hawalitaki. Anakuja saa 5, ibada ikichelewa anaondoka. Kurudia mchana watu hawataki. Kutoa zaka na sadaka watu hawataki. Watu wamekuwa wakibishana na uongozi. Leo hii kanisa la masalia limekuwa na mambo yasiyoeleweka. Mtu ni rahisi kuandika barua na matukano na kuweka kwenye mitandao ya kijamii ili kanisa la Mungu liweze kudhalilika. Nataka nikwambie katika comment ya Mama Ellen G. White anasema, wanapobatiza watu, tunapokuwa tunabatiza watu, shetani naye anabatiza watu wake, kwa sababu jicho lake liko dhidi ya kanisa la masalia. Ndani ya kanisa wapo masalia wa kweli na wapo ambao ni mamluki kupitia makambi haya. Mungu atubadilishe sote. Na kama kuna waumini mamluki, Hata wachungaji nao wanabatizwa. Wapo wa kweli na wapo wasio kweli, wanaokemea dhambi na wasiokemea dhambi. Uwe makini, shetani yupo na kanisa la masalia. Alikuwa na kanisa la watu watatu, alifanya mbinu zote wavurugikane, alifanya mbinu zote wauawe. Shetani analiandama kanisa la Mungu wakati wote akifanya vita na masalia. Ufunuo anasema alionekana akifanya vita na masalia na kanisa la siku za mwisho, na mwanamke akaenda kufanya vita na uzao uliosalia. Wakati wote kanisa la Mungu lipo kwenye mateso, shetani hakikisha linateketea. Pastor Lameck atatufundisha kazi ya shetani ni kuhakikisha kanisa linatoweka, linakuwa na migongano. Ni kweli hakuna ibada za sanamu, ni kweli hatuamini Bikira Maria, ni kweli hakuna Baba Mtakatifu humu, ni kweli hakuna mafuta ya upako, ni kweli hakuna sabuni za upako, lakini amehakikisha hatupatani sisi kwa sisi, amehakikisha magombano ya sisi kwa sisi, ameandaa tanuri kuhakikisha watu wa Mungu wanateketea. Nataka niwaambie Waadventista wa Sabato mnaosimama katika kweli, hatofanikiwa, maana Biblia inasema tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wake. Kanisa hili litasimama na kumaliza utume, hata kama shetani anataka litumbukie katika mioto, tutashinda katika jina la Yesu. Vita, anahakikisha ndoa yako inatumbukia, anahakikisha kazini kwako kunatumbukia, anahakikisha biashara yako inatumbukia. Mama Ellen G. White anasema katika siku za mwisho Waadventista waaminifu kila biashara wakifanya hawatafanikiwa, kila wakitafuta pesa hawatazipata, maana shetani atahakikisha anawaminya, anawaminya. Ninataka nikwambie katika jina lake Yesu, pamoja na vita vya shetani, hajawahi kumshinda Yesu, hajamshinda Yesu na hatamshinda Yesu. Hata wewe ulio upande wa Mungu hata kushinda, kwa sababu nyakati zote alizopambana na Yesu alipigwa kipigo kitakatifu, na kwa sababu uko upande wa Yesu utashinda. Paulo alipoona kanisa la Masalia akasema, ninyi ni washindi, tena zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Shadraka, Meshaki na Abednego wanashinda kwa sababu walichagua upande wa Yesu. Mchana wa leo chagua upande wa mshindi. Huo upande ushindi ni lazima, ushindi ni lazima. Nataka nikwambie, ushindi katika biashara yako ni lazima, ushindi kwenye ndoa yako ni lazima. Hata jamaa mmoja akasema, Pastor, ninashindeje? Ninashindeje? Mke wangu nikisimama naye ni mfupi, anafika kwenye mbavu, mimi ni mrefu, lakini akianza kunigombeza mpaka anasimama juu ya stuli. Hata kwa huyo utashinda. Kutembea motoni bila madhara. Moto ulikuwa mkali sana, hatuna kipimo cha nyuzi joto, ila kulingana Biblia ilikuwa ni nyuzi joto 1500. Inaonekana wimbo unaojulikana kama wimbo wa watoto watatu watakatifu namba 68 unasema nyuzi joto ilikuwa 1000 na moto uliongoza mara 7 zaidi. Ni moto utokana na mafuta machafu na makaa ya mafuta, moto kuongeza maumivu ili kuwafanya kuangamia mara moja. Wangewezaje kupona toka katika moto huu? Kwa mujibu wa dada Ellen G. White anasema, mara kikao kilikaa mbinguni na kuuliza, nani atakwenda kuwaokoa mashujaa hawa watatu? Wakati malaika wanajibu kwamba nani atakwenda, mara Yesu alijibu na kusema, mimi tayari nipo katika tanuru. Kuchelewa kwa mjumbe toka mbinguni kwa sekunde, Meshaka, Shadraka na Abednego wasingekuwa na maisha. Mungu alijali kuliko kawaida. Mungu alijali kuliko kawaida. Angechelewa sekunde moja wasingeokolewa. Na ninakuambia, wahubiri wengi wanasema, unajua alipotumbukizwa ndani ya moto, Yesu angechelewa dakika moja wangekufa.
Hapo umeenda tofauti. Waliowarusha walifia wapi? Waliowarusha walifia wapi? Si wakiwa kule kwenye mdomo kabisa, waliporusha wakafa. Kwa nini useme angechelewa ndani ya shimo angekufa? Kabla hawajawarusha, wakichochea moto alikuwepo ndani ya moto. Wakichochea moto alikuwepo ndani ya moto. Alitangulia katika jaribu lao, alitangulia. Walipokwenda walimkuta Masihi. Nataka nikwambie jaribu lako la kesho na wiki ijayo ameshatangulia. Utakapofika utamkuta ametia timu katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao wana vikao vya maamuzi ofisini ili afukuzwe kazi. Kashatangulia Jumatatu ya kesho, kashatangulia. Nazungumza na mtu ambaye anahitaji akapate mkopo na benki wanasema una madeni mengi, wewe kesho nenda, ameshatia timu, kashatangulia. Wewe mama uliyekosa mtoto umekata tamaa, kishatangulia tumboni, wewe utaona tu wiki ijayo, kishatangulia. Ninampenda Yesu, si kwamba anashuka tu nikijaribiwa, anatangulia kwenye jaribu kabla sijaingia. Haleluya, haleluya, haleluya! This is a gospel. Hii ni injili inayoponya mataifa. Ameshatangulia. Na hapa mabinti, naomba niongee na nyie. Wengi mnalia John akiwacha, Juma akiwacha, ameniacha. Yesu alishatia timu, akaona hiyo ndoa utapigwa sana vibao na virungu. Kwa hiyo yeye anachohakikisha ampatani. Message ajibu siku tatu, message tayari mtu ajibu message siku moja mbili, bado unalia niombee. Hilo tayari katoe sadaka ya shukrani. Katoe sadaka ya shukrani. We anayekupenda ajibu message siku mbili, siku tatu, afu unasumbua pastor, naomba niombe. Msitusumbue kwenye maombi mengine. Alishatangulia, na kwa sababu alitangulia akavuruga mawasiliano. Anayekupenda kikweli kweli, kwa siku message zipo kibao. Sikiliza, lazima ujue Mungu alipotangulia, mengine unashukuru, mengine unashukuru. Asubuhi ya leo mshukuru Yesu, alishatangulia. Thank you Jesus. Mnapanga mipango ya kumweka kwenye shimo Shadraka, Meshaki na Abednego. Mnaweka mipango. Hawa hujui wamejihusisha hawa. Unafanya mipango. Unapofanya mipango, aliyeumba akili yako amejua unakoelekea, ameshatangulia. Acha tu wafanye vikao vya kukuangamiza. Acha tu wafanye vikao kukufukuza kazi. Acha tu wafanye vikao kukusengenya. Acha tu wafanye vikao kukusema. Usiwe na time now. Acha waongee masaa 24, lakini mipango yao yote anayo, anayo, anayo mipango yake yote. Wewe usihofu. Rose Muhando alisema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Hakuna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Shadraka, Meshaki na Abednego, vipi wangeomba Mungu muue Nebukadneza, muue na askari wao, wafe wafe? Wangejueje yupo juu Mungu? Wangejueje lazima wanyoshwe na kipigo kitakatifu? Acha waishi, acha wawe na afya njema, washuhudie ndoa yako. Acha waishi, wawe na afya njema, washuhudie mafanikio yako. Acha waishi, waone siku ukipaa mbinguni na Mungu akikuita mtakatifu, na wao watasema mbona alikuwa mzinzi, mbona alikuwa mzinzi. Acha waishi, waone Bwana anavyokupigania. Asubuhi ya leo katika makambi ya Ilala 2023 ameshatangulia. Daudi kuliweka hili sawa, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukisoma context ile fungu, manake mchungaji wa Palestina wakati wote anatangulia mbele, kondoo anamfuata. Manake njia yako ruhusu Bwana atangulie, ruhusu Yesu atangulie. Na hili ni swala la kiimani. Haumuoni physical, lakini kiroho ametangulia mbele. Ruhusu Bwana aongoze njia yako. Wanapopanga mipango, chochea moto, ameshafika.
Very interesting. Kilichomvutia Nebukadneza, kilichomshangaza na kumvutia Nebukadneza sio kufunguka kwa kamba zilizokuwa zimewafunga, hapana. Meshaki na Shadraka, kilichowashangaza sio idadi ya watu katika moto, hilo halikumshangaza. Kilichomshangaza sio wao kutembea katika moto, hilo halikumshangaza. Pamoja na kwamba yote yalikuwa maajabu, Nebukadneza alivutiwa zaidi na yule wanne aliyetoka kusikojulikana. Ni kweli wanatembea, ni kweli wanazunguka, lakini wako watatu. Huyu wanne ametoka wapi? Kusikojulikana. Lakini sisi tunajua Mwokozi wetu yupo kwenye kiti cha enzi. Isaya anasema anatawala, anatawala katika kiti cha enzi akiwa na masarufi na makerubi, yuko anatawala. Hapa chini mipango inafanywa na watawala duniani, yupo Mungu anatawala. Hapa chini wanapanga kukuua, yupo asiyeonekana anatawala. Hapa chini wanasema uolewi, wewe acha siasa zako, yupo anayetawala, wewe hautawali. Hapa chini unazimia na kufa moyo, yupo anayetawala. Nyanyua macho yako juu katika kiti cha enzi. Mama Ellen White alimuona malaika akisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Asubuhi ya leo yupo anayetawala. Nebukadneza alidhani yeye ndio mtawala wa dunia hii, akiamua yeye ndio final. Na ninawapa changamoto viongozi kwenye ngazi mbalimbali serikalini na mahala popote. Wewe umewekwa hapo na Mungu kufanya haki. Usifanye kana kwamba wewe ni Mungu. Tambua upo kwenye mamlaka yako, juu yupo asiyejulikana anaye tawala. Tenda haki. Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ukiwa katika majaribu, nini kukutia moyo? Ukiwa unaumwa, ukiwa na msiba, ukiwa na mashaka, ukiwa na wasiwasi, ukiwa na woga, kitu gani kinachokutia hofu? Hubiri hili linapendekeza ungevutiwa zaidi na Yesu Kristo aliyekuwa wanne katikati ya tanuru. Unapofiwa, hubiri hili linapendekeza ungevutiwa zaidi na mtu wanne aliyekuwa ndani ya tanuru. Unapougua, ungevutiwa zaidi na mtu wanne aliyekuwa ndani ya tanuru. Na haya yote yanafanyika kwa sababu walikwenda kwa kujihusisha, walikwenda kumtangaza Yesu pasipo kumwabudu, pasipo kumwangusha. Haya ni matokeo ya watu waliokwenda na kujihusisha. Huyu wanne alikuwa ni nani? Njaa zimeanza kuuma, nikitazama watu wanawaza wali. Huyu wanne alikuwa ni nani? Ngoja tumalizie. Kwa mujibu wa Nebukadneza, huyu wanne alikuwa ni mwana wa miungu. Kulingana na imani yake kwa miungu wengi, alimjua kama mwana wa miungu. Kulingana na ufahamu wake alijua kama mwana wa Mungu. Alimjua kuwa ni mgeni kutoka mbinguni. Kulingana na imani ya Nebukadneza, huyu wanne alikuwa mmoja wapo wa kundi la miungu. Hakuwa wa kawaida. Akaamini kuwa ni mtoto mkubwa wa Mungu au miungu. Nebukadneza mfalme wa kipagani alimjuaje kuwa huyu ni mwana wa Mungu? Danieli alikuwa amekwisha mfundisha mfalme habari za Mungu wa mbinguni. Kwanza Nebukadneza alikiri wanne alikuwa ni mwana wa miungu. Alipotulia na hisia zake kushuka, akabadili tena usemi, atabiriki huyu, akasema kuwa alikuwa ni malaika. Akanena, haimidiwe Mungu aliyemtuma malaika wake akaokoa watumishi wake waliomtumainia. Kitabu cha sheria za Kiyahudi, Talmud Book of Contact, ukurasa wa 605 kinamtaja kuwa huyu mtu wa nne alikuwa ni malaika Gabriel. Kulingana na Stefano Vick, inawezekaneje huyu wa nne akawa malaika? Stefano katika ukurasa wa 135 anasema, kutokana na ukweli huu katika Biblia, wakati mwingine neno malaika wa Bwana lilimwakilisha Mungu mwenyewe. Malaika wa Bwana akamwambia, utazaa mwana wa kiume, utamwita jina lake Ishmaeli. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Mungu akasikia. Malaika wa Mungu akamwita toka mbinguni. Malaika wa Mungu akamwita Ibrahim. Wakati mwingine Yesu mwenyewe Alijulikana kama malaika mkuu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi, wapagani wengi walijua mwana wa Mungu anavyotokea. Wewe Yesu ni nani kwako? Ukichoka sana, yeye anabaki kuwa mwana wa Mungu. Ukiugua, anabaki kuwa mwana wa Mungu. Unapohitaji kushinda dhambi, anabaki kuwa mwana wa Mungu. Nebukadneza akastaajabu na kuinuka haraka, akaukaribia mdomo wa ile tanuri. Tanuri ilikuwa na milango miwili, mmoja pembeni na mwingine juu. Na sasa Nebukadneza alipotazama, na sasa akawaita Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Amemtambua Mungu. Hapa alimaanisha nini? Maneno aliye juu katika kitabu cha Danieli yameonekana mara 13, huenda mara nyingi zaidi kuliko vitabu vingine. Maneno haya yalitumika kwa wasio Waebrania kumtambulisha Mungu mara 7. Maneno haya yalimuhusu Nebukadneza. Na sasa ninapohitimisha hubiri langu, nataka niwaambie Shadraka, Meshaki na Abednego wameshaonekana na Nebukadneza, amewaona wakitembea, amewaona akivinjari. Nataka niwaambie watu wa Ilala, Mungu ali maharage, Mungu ali chapati, Mungu anywi maji ya kunywa, na Mungu hana kamati. Kamati ya Nebukadneza imekaa kuangamiza vijana watatu. Mungu asiyehitaji ndio, hapana, ndio, hapana. Yeye tu alisema waokolewe. Wakati wanadamu wanafanya vikao kukushusha, yupo Mungu anaweza kukupandisha, asiyehitaji kamati. Mungu hana kamati. Shadraka, Meshaki na Abednego walipita kutumia mlango wa juu, waliingia kutumia mlango wa juu. Walitoka tokeje? Ngoja tumalizie. Freeman anasemaje? Anasema baada ya Nebukadneza kuwaona na ule mlango aliowatupia uko mbali, uko juu kwenye dari, hivyo walitoka kupitia kadirisha ka pembeni. Hapa sasa nipasemee kisha nimalize. Yaani walitupiwa kutumia mlango uliozoeleka wa juu, wakatolewa kupitia kadirisha ka pembeni ambako hakajawahi pitisha watu. Hata service za eneo lile walitopitia juu, wakatokea juu kwa ngazi. Lakini safari hii wanapotoka ni kwenye kadirisha kapembeni ambako hakakuumbwa watu kupita, kadirisha kapembeni. Nataka nikwambie asubuhi ya leo utokee kwenye kadirisha kapembeni. Inatosha, tutaendelea baadaye. Wangapi wanasema Yesu nitolee kwenye kadirisha kapembeni? Simama pamoja nami. Asubuhi ya leo Bwana akubariki, utokee kwenye kadirisha. Pastor Michael, karibu rafiki yangu hapa. Karibu. Tutaimba wimbo ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza mbingu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, Tulia kwa Bwana, kiini cha raha yangu. Kuna njia mbili tena, uwe nayo yote ndako. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, akukesha na kuomba tu, ananiongoza mbingu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo unajiona huko kwenye moto, na kweli mlango wa kutoka haupo. Kuna kadirisha ka pembeni, na hako anayekutoa ni Yesu peke yake. Hivyo asubuhi ya leo Mungu akawatoe katika mioto ya magonjwa, mioto ya maumivu, mioto ya dhambi, mioto ya kutokuolewa, mioto ya kutokuoa, mioto ya mikosi na laana, mioto ya vifo. Mungu kwa imani ya Roho wake akatutolee mlango wa pembeni. Na ili utoke mlango wa pembeni lazima awepo ndani ya moto. Mchungaji Michael ataenda kutuweka mikononi mwa Mungu. Asanteni.
Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jinsi ilivyokupendeza tulisikie neno lako katika makambi haya ya 2023 mtaa wa Ilala. Baba yangu na Mungu wangu, tunapojihusisha na wewe, hata wakati ule yanapokusudiwa mabaya, unakuwa tayari upo ili kuokoa. Jina lako na litukuzwe milele. Na kwa sababu hiyo, neno lako ambalo limezungumzwa katika ibada hii ni neno la kukusudia kuongeza imani na matumaini kwa yeye anayeokoa, kwamba tukisimama pamoja naye inawezekana na hakuna linaloshindikana. Tuongeze imani, maana hiyo imani ndio waliokuwa nayo wale vijana, kwa sababu waliposoma neno lako kwa nabii Isaya wakaona neno linasema, na walifundishwa wakalielewa vizuri, ujapopita katika moto hautateketea. Wakasoma neno wakaona linasema, ujapopita katika mafuriko ya maji hayatakuangamiza. Walikuwa wameshaona mafuriko inawezekana, wamepita katika mito mingi, wanasafirishwa kwenda Babeli, wameona, lakini hawajaona ya moto, ila wana imani. Ninawaombea watoto wako wawe na imani. Hata hiyo wanayoiona ni mioto, sio mioto, wako tu kwenye kipimo cha yale mawe yaliyochochewa matatu. Hakuna ambaye amefikia manne kama pasta alivyotufundisha hapa. Tukifikia manne, hata kuimba tu wimbo wa Bwana itakuwa ngumu, tutakuwa tunagugumia tu mioyoni. Sasa Bwana, watoe watoto wako kwenye mioto wanayopitia, na neema yako iwashike, wajihusishe na wewe katika baraka zako, ili ulitimize kusudi lako katika maisha ya kila mmoja wao. Bariki mtumishi wako mchungaji atakapokuwa akiendelea kutoa neno la uzima. Neema yako iwe pamoja naye na baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu. Bariki makambi haya na bariki wote wanaosimamia makambi haya ya mtaa wa Ilala, na mtumishi wako mchungaji umbariki katika mtaa huu, ili kambi hili limalizike kwa utukufu wa Bwana na watu wakutane na Bwana katika imani na matumaini, wakijua kwamba baada ya maisha haya kuna ushindi kukaa na Bwana milele. Katika jina la Yesu, amen.
Sikukuu,